Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Ndugu wanahabari, sote tunafahamu Watanzania wote tupo katika maombolezo ya kitaifa katika kuomboleza kifo cha rais wetu mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Katika kipindi chote hiki cha maombolezo, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola vitahakikisha kwamba hali ya amani na utulivu inaendelea kuwepo katika kipindi chote cha maombolezo na hata baada ya maombolezo. Hata hivyo, kwenye mitandao ya kijamii tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa chama cha Chadema wakihamasisha wananchi kutoka katika mikoa mbalimbali hapa nchini kujikusanya tarehe 27 mwezi huu wa 7 2020 kwa ajili ya kumpokea kiongozi mmoja wa chama hicho anayetarajiwa kurejea nchini kama wanavyoelezana kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Kurejea nchini kwa Mtanzania yoyote ni haki yake, na ni kwa sababu nchi yetu iko salama sana kwa maisha ya Watanzania na wageni wote wale wanaotembelea nchi yetu. Jeshi la Polisi tumefuatilia Tanzania nzima kuona kama kwenye vituo vyetu vya polisi kuna taarifa au notice ambayo imefikishwa kwa ajili ya kujulisha kusanyiko hilo wanalotarajia kufanya tarehe 27 mwezi wa 7 2020, lakini hakuna kitu kama hicho. Jeshi la Polisi tunatoa wito kwa wale wote ambao wanaendelea kuhamasisha ili kukusanyika tarehe hiyo 27, wajue wanakwenda kinyume cha sheria, kanuni na taratibu za nchi, kwa sababu sheria inaeleza wazi unavyoitisha mkusanyiko la aina hilo ufuate taratibu zipi. Aidha, tumeona pia kwenye mitandao hiyo ya kijamii kwa baadhi ya wanaojiita viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu hapa nchini wakihamasishana kwamba tarehe 27 mwezi wa 7 2020 wagome kuingia madarasani, lakini pia waandamane kwa kile walichokiita kwamba ni kuilazimisha bodi ya mikopo ya wanafunzi wa vyuo vikuu kurejea masharti kati ya serikali na wanafunzi wanaonufaika na mikopo wanayopewa na serikali. Wakati jeshi la polisi linaendelea kufuatilia wanaosambaza ujumbe huo, tunatoa wito kwa hao wanafunzi wahakikishe kwamba wanafuata sheria, kanuni na taratibu. Kama kweli jambo hilo lipo, wafuate sheria, kanuni na miongozo ya vyuo vikuu vya kutatua migogoro badala ya kufuata taratibu ambazo hazina baraka za kisheria za nchi yetu. Aidha, watambue kwamba jeshi la polisi halitasita kumchukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria za nchi Kwa yeyote yule atakayevunja sheria za nchi. Pia ifahamike, hivi sasa taifa letu tunalo jambo kubwa moja tu tunaloendelea nalo hivi sasa la kuomboleza kifo cha mpendwa wetu Rais wa serikali ya awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Na jeshi la polisi halitarajii na wala wananchi wa Tanzania hawatarajii mtu yoyote yule kukosa busara katika kipindi hiki na kuanzisha mambo mengine ambayo yako kinyume na sheria. Lakini pia nitoe wito kwa wale viongozi ambao kila mara wana nia ovu ya kuchafua taswira nzuri ya nchi yetu kwa kuitisha mikusanyiko na maandamano ambayo hayafuati sheria, ili vyombo vya dola vikiingilia kati waonekane kwamba uhuru wa wananchi unaminywa. Tutoe wito waache nia hizo ovu, kwa sababu sheria itachukuliwa kwa mtu yoyote yule, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kila mmoja afuate sheria, na chombo chochote cha dola hakimfuati mtu yoyote yule ambaye anayetekeleza sheria, bali yule anayevunja sheria. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.